Hii leo kocha Pantev amefunguka ukweli kuhusu usajili wa Simba ikilinganishwa na wa Young Africans. Aliyekuwa kocha wa Simba Dimitar Pantev amesema Yanga imefanya usajili wenye ubora zaidi kuliko na ukilinganishwa na wa Simba kuelekea msimu wa 2026-27. Na Pantev amesema hayo hii leo alipokuwa akihojiwa akizungumzia maandalizi ya timu hizo mbili kubwa za Tanzania na aina ya wachezaji walioongozwa kwenye vikosi vyao katika dirisha hili la usajili. Kwa mujibu wa Pantev, Yanga imefanikiwa kupata wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao katika mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Ameeleza kuwa tofauti hiyo inaonekana unapounganisha majina na uwezo wa wachezaji waliosajiliwa na timu hizo mbili. Miongoni mwa wachezaji waliotajwa ni mshambuliaji mpya wa Yanga Peter Shalulile ambaye amejiunga na klabu hiyo akitokea Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Pantev amemtaja Shalulile kama mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu katika soka la Afrika na anatarajiwa kuwa na mchango mkubwa kwenye safu ya ushambuliaji wa timu hiyo. Na Shalulile tayari ameanza kuonekana kwenye kikosi cha Yanga katika msimu mpya wa ligi kuu, huku akieleza safari yake akiwa na matarajio makubwa kutoka kwa klabu hiyo pamoja na mashabiki. Mshambuliaji huyo anatarajiwa kuwa miongoni mwa wachezaji muhimu katika mbio za ufungaji msimu huu. Pantev amesema iwapo Shalulile atakuwa katika hali nzuri ya kiafya na kiuchezaji bila kukumbwa na majeraha, basi anaweza kufunga mabao zaidi ya 25 katika msimu mmoja wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Kauli hiyo imeweka matarajio makubwa kwa mshambuliaji huyo ambaye amejiunga na Yanga akiwa na uzoefu wa kucheza soka la kiwango cha juu cha Afrika. Uwezo wake wa kufunga mabao na kushiriki kwenye mashambulizi unatajwa kuwa sehemu ya sababu iliyofanya Yanga kumleta kwenye kikosi chake msimu huu. Na kwa kumalizia, kwa upande wa Simba, Pantev amesema bado anaona Yanga ikiwa mbele katika ubora wa usajili. Simba nayo imefanya mabadiliko kwenye kikosi chake cha kuongeza wachezaji katika nafasi mbalimbali, lakini tathmini ya Pantev inaeleza zaidi kwa upande wa Yanga. Timu hizo mbili tayari zimeshaanza msimu mpya wa ligi kuu Tanzania Bara, huku ushindani wao unaendelea kuonekana katika mapambano ya ubingwa. Yanga na Simba inatarajiwa kukutana katika mechi za dabi ya Kariakoo, wakati wachezaji wapya wa kila upande wakiendelea kupewa nafasi ya kuonesha uwezo wao. Na hayo ndio alikuwa maoni yake aliyekuwa kocha wa Simba Dimitar Pantev kutokana na usajili ambao uliofanyika na Yanga na Simba katika dirisha hili la usajili. Umepokeaje maoni yake? Unaizungumziaje kauli yake? Unadhani ni kweli? Tuandikie maoni yako hapa Instagram, Facebook as Jecha Media, lakini hata kule mjini YouTube unaweza kutupata hivyo hivyo. Usiache kusubscribe wa kwanza kupata habari zote motomoto kemkem za kimichezo ndani na nje ya nchi. Mimi sina la ziada, tukutane mpaka tena wakati mwingine tena kama huu. Bye bye.